Dar es Salaam, na tuende tukaungane na kocha wa viungo Shina Mok ambaye yeye ameweza kuzungumzia namna ambavyo mambo yalivyo katika fitness za wachezaji, lakini pia level ambayo wanataka timu iwe nayo na kwa wachezaji ikiwemo ni kupambana ndani ya dakika 90 za michezo ambayo wanakwenda kuicheza kwa msimu unaofuata wa mashindano. Pengine kipi ni kipi, tukaungane hapa na Shina Mok apate kutujuza kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi cha Yanga wakati wakiwa wanaendelea na mazoezi.
I mean, the aim for us, to be honest with you, is, especially for me, in this particular period of the season, is to make sure that we get the boys' fitness levels to where they should be. Obviously, with the fact that they haven't been training for a very long time with the off season, the aim is to try and get them to be able to play 90 minutes plus with no injuries and all that. So today's session is basically a variation from what we normally do. I would normally take them to a gym, but I decided today to just bring them here at the beach to, number one, change the mindset in terms of where we are always at in terms of the environment, and also to get your cardiovascular, both cardiovascular and muscular endurance, which is what we need for us to be able to participate in a 90 minutes plus game. So for variation purposes, number two, to basically challenge them and see how far we can be able to go, especially with the sand and all that. I'm working with top professionals. I work with people that are always giving 100%. No matter how tough the session is, I mean, you could clearly see it's quite tough. It's the first session, I mean, outdoor session. It's going to be shocking the body in the sense that we are used to different things that we've been doing ever since we started. This is something new to them in terms of the scheduling of the session. So despite the fact that it's a bit difficult, I mean, I've experienced it. I tried to do the warm-up demonstration you saw. Other than that, I mean, you could tell that the boys are still giving 100%, which is what is important for us.
Ni kocha wa viungo wa kikosi cha Young Africa Shina Mok akiweza kuelezea kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga na wanakifanya katika kuwapatia wachezaji fitness ya kupambana kwa dakika 90 na kubadili zile mindset na mazingira kwa wachezaji, na kwa ukubwa zaidi ni kwa namna ambavyo wanawapatia utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Na wakanda tulishuhudia mchezo wa wazi wa kirafiki baina ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Rayon Sports, tukaona namna ambavyo wachezaji wamecheza kwa dakika 90, lakini pia hii ni tarehe 19, itakapofika tarehe 14 ya mwezi wa 9, kwa maana siku karibia 25 kutokea hivi sasa, tutashuhudia Yanga ikianza msimu rasmi kwa ngao ya jamii na baadaye kwenda kucheza ligi kuu na michuano ya CAF Champions League. Fitness level ambayo tuliona dhidi ya Rayon Sports inawatosheleza ama kuna kazi ya ziada ambayo kocha anatakiwa kuifanya katika kipindi hiki ambacho anaendelea na mazoezi?
Yeah, mazoezi ya fitness ni moja kati ya mazoezi ambayo kwenye modern football yamegeuka, yamekuwa jambo muhimu kuliko vitu vingi sana uwanjani.
Ndio.
Tunazungumza fitness, modern football imejitengenezea mazingira kwamba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 mchezaji lazima uwe active, kwa sababu the moment wewe hauwi active, mpinzani wako atakuwa active, halafu haijalishi unacheza na nani, ana uwezo wa kukuadhibu. Mpira wa kileo una watu wengi ama una wachezaji wengi ambao wanashahabiana viwango. Ni mara chache sana utakuta kuna lile kundi la exceptional players ambao labda wanaweza wakatumia zile brilliance zao binafsi kuwa outshine wapinzani wengine. For example, miaka ya zamani tukirudi tu hapa Tanzania, ndio maana kuna baadhi ya majina mpaka leo yanazungumza, mtu kama Edibilu Nyamila, ile exception aliyokuwa nayo, mtu kama Sunday Manara Computer, unakuta ni mchezaji mmoja ama kuna kundi sana timu moja na wachezaji almost 4 mpaka 5 ambao wao wenyewe wana zile brilliance kubwa kuliko wachezaji wengi sana. Lakini ukienda duniani huko kwenye level kubwa, na speaking of watu kama Diego Armando Maradona alone alikuwa na uwezo wa kudictate game kwa sababu tu alikuwa anacheza na kundi kubwa la wachezaji ambao yeye amewaweka kwenye gap kubwa sana. Kwa hiyo gap inazidi kupungua, meaning gap inapozidi kupungua talent itabaki. Bado kuna wachezaji wana talent kuliko wengine, lakini hawa ambao tunaamini labda vipaji vyao vya mpira sio vikubwa kama wengine, wao kuna sehemu ambao wameboresha, wameipandisha, ambao sasa kwenye masuala ya dakika 90 wanashahibiana na hawa ambao wana talent. Wameongeza wapi? Kwenye mazoezi ambayo yanawatengenezea utimamu wa mwili. Mpira ndivyo ulivyo sasa hivi. Game inataka wachezaji wengi wenye utimamu wa mwili. Talent inakuja kama kionjo. Yani talent inakuja kama package ya extra. Baada ya utimamu wako wa mwili sasa ndo tuone na kipaji chako, kwa sababu games sasa hivi ziko intense, kuna watu wanakutana kweli kweli, kuna zile physical battles ambazo zipo, na ili mchezaji awe na hiyo endurance ya kudumu kwa dakika 90. Kwa hiyo Kipindi kama hiki, kipindi cha mwanzo wa msimu, mwalimu anachofanya anawatengenezea wachezaji mazingira ya kukabiliana na mazoezi ya kuweka utimamu wa mwili kwa msimu mzima, kwa sababu hamna siku ambayo mwalimu wa fitness ataacha kufanyisha mazoezi ya fitness. Fitness itaendelea kuwa ni kipande muhimu, kiko pale pale, kwamba kila wiki, kila siku ambayo mnaenda mazoezi lazima mtakutana na session ya fitness. Kwa sababu gani? Mchezaji anatakiwa uwe timamu muda wote. Kwa hiyo hichi kipindi cha pre-season ndio kipindi ambacho mwalimu anamfanya mchezaji sasa awe ana uwezo wa kupokea hayo mazoezi kwa msimu mzima, kwa sababu ukianza katikati ya msimu,
Na mchezaji akikosa kupokea na hiko ambacho unataka kupokea hivi sasa, athari zake zinakuwaje?
yes, ndo naenda huko. Haya mazoezi yameshatengeneza mazingira kwamba huyu mchezaji sasa ana uwezo wa kukabiliana na mpinzani yoyote kwa dakika zote 90. Sasa iwapo mchezaji atakosa mazoezi ya fitness, changamoto ya kwanza inapokuja ni kukosa kutimiza majukumu ya kimfumo ipasavyo, kwa sababu mwalimu mkuu, let's say labda leo Romain Folz, Roman ashaandaa plani yake ya namna timu inavyotaka icheze. Ile plan inahitaji wachezaji wawe na utimamu fulani wa mwili. Kuna timu ukienda, kuna kima cha chini kabisa ama kima cha juu cha uzito. Kwa mfano ukienda Manchester City wana kima cha juu cha uzito. Mchezaji anaweza hatakiwi kuexceed labda kilo 80.
Na okay.
Hiyo nimekupa mfano. Kwa sababu gani? Tactics za Pep zinataka mchezaji awe flexible, awe ana uwezo wa kureact within milliseconds. Kwa hiyo kuna uzito ukisha kuwa nao huwezi kufanya hiyo reaction within milliseconds. Kwa hiyo ukishaandaa ile plan yako ya mbinu, unamkabidhi mwalimu wa fitness. Unamwambia mwalimu wa fitness, unaona, mimi nataka mchezaji wangu awe na uwezo wa kubato dakika 90. Nataka kiungo wangu awe na nguvu. Nataka mchezaji wangu awe na msuli. Kwa hiyo mwalimu wa fitness unaandaa session kwamba mwalimu mkuu ameniambia nataka wachezaji wake wawe na msuli. Kwa hiyo session zangu za msuli zinaenda gym. Hawa wachezaji watakuwa wanashinda gym kwa namna 1 2 3 4 5 6. Mazoezi yangu yatakuwa session 1 2 3 4 5 6 katika muundo fulani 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 fulani. Ukishamaliza ile package, ukiwatengeneza wale wachezaji wakaakisi yale mazoezi ambayo umewapa ama wakayapokea yale mazoezi uliowapa, ina maana tayari utakuwa umeakisi zile mbinu ambazo kocha anataka. Kama kocha anataka wachezaji wepesi, lazima umtengenezee wachezaji wepesi, kwa sababu kocha mkuu yeye hadili sasa na mazoezi ya viungo. Kocha mkuu yeye anadili na mbinu kwamba mimi nataka 442, 433, whatever, 454, nataka winga invert ndani, nataka fullback aingie akacheze kama sijui central defender, nataka keeper awe anatoka mpaka mstari wa katikati, hayo ni yake. Lakini mchezaji anatengenezewa vipi utimamu kama ni fullback kwa kupanda na kushuka? Hayo sasa ni maswali anayekuja kuulizwa mwalimu wa mazoezi kwamba bwana, umeona ama fullback, mimi nataka fullback wangu awe na energy, nataka aende arudi, aende arudi, dakika zote 90 awe na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio unamtengeneza mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo ukiwa una session mbovu za fiziki, huyu mchezaji ataenda uwanjani, atakutana na plan ya mwalimu kwamba baba, we fullback panda na kushuka, kamwage maji rudi. Fullback ataenda ya kwanza atarudi, ataenda ya pili atarudi, ataenda ya tatu anabaki huko huko. Akibaki fullback ya tatu juu, tayari mbinu za kocha humo zimepata gap kwa sababu fullback hayupo. Wapinzani wanalitumia, wanawafunga. Tunarudi kumwangalia mchezaji, unakuta mchezaji amechoka. Kwa nini amechoka? Tunakuja kuuliza mwalimu wa mazoezi, bwana bro, huyu mchezaji mbona anawahi kuchoka? Hii ndio ambayo ama hii ndio sababu kuu ya kwa nini makocha wa viungo sasa hivi wamekuwa ni makocha wa muhimu sana kwenye timu. Hata kwenye selection ya makocha wa viungo sasa hivi imeshabadilika. Hakuna tena ule yale mazoea. Sasa hivi makocha wa viungo, kwa mfano, I think TFF ni wiki moja tu imepita, walitangaza hizi sessions za kufanya mambo. Kwanza kuna hizo za kuboresha makocha ambao tayari wana hizo leseni za fitness, lakini kutengeneza makocha wengine wa fitness, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo linaenda kutengeneza utofauti mkubwa sana kwa mbinu za walimu.
Ndio.
Kuna kocha, kuna baadhi ya timu anaenda akiangalia anaona kabisa mimi mbinu zangu zinahitaji energy, hawa wachezaji msuli hawana. Sasa siwezi kuambia bwana nenda uwanjani kiungo wangu nataka ubishane na viungo wa timu pinzani alafu nikiangalia msuli wake mdogo. Angalia namna gani ambavyo wachezaji wa Manchester United wamerudi sasa hivi. Ukiangalia mtu kama Kobbie Mainoo, mwangalie alivyokuwa msimu uliopita. Nenda kamwangalie mtu kama Casemiro alivyokuwa msimu uliopita. Nenda kamwangalie mtu kama Patrick Dorgu alivyokuwa msimu uliopita. Waangalie miili yao ya msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, kwamba Mwalimu kuna kitu amekihitaji kwamba okay, niliwakuta shape yenu ya miili sio nzuri, niliwakuta labda miili yenu iko sloppy, mimi nataka kiungo wangu awe na energy, nataka kiungo wangu awe na uwezo wa kwenda, nataka wing back wangu awe na uwezo wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo nataka niwatengenezee mazoezi ambayo yatawatengeneza muwe mna uwezo wa kukabiliana na hizi mbinu ambazo mimi nawapa uwanjani. So hiyo ndio dhana kubwa ya fitness. Sasa tukirudi kwenye mzizi wa Young Africans ambao uliuliza pale mwanzoni wa Stara,
Ndio.
Yanga wanachokifanya sasa hivi wanaurejesha mwili katika utimamu. Ni moja kati ya timu ambayo kwenye kipindi cha hivi karibuni imejitengenezea hiyo sifa. Playing against Young Africans, yani yes, yani ni sawa na mtu ambaye muda wote yuko jogging.
Uwe kamili dakika 90.
Ukiangalia Young Africans ni kama muda wote wako jogging. Yani hawana ule muda wa kurelax, muda wote wako on motion. Ukiangalia ukipata mpira tayari umesha shambulia kwa haraka. Ni moja kati ya timu hatari sana kwenye transition. Wana uwezo sana wa kufanya hizo transition. Kwa sababu gani? Muda wote wako on motion. Ukiangalia fullback yuko on motion, ukimwangalia kiungo yuko on motion, ukimwangalia mshambuliaji on motion, ukiangalia mawinga muda wote wako on motion. Kwa hiyo hiyo sense of on motion muda wote inatakiwa uwe fiti kweli kweli. Kwa hiyo sasa wapinzani wengi walikuwa wanakwama kucheza na Young Africans kwenye engo hiyo hiyo. Kuna muda unaweza kumlimit Yanga labda kwa dakika 40. Yeye mwenzio mpaka 45 anaenda. Kuna muda 45 huo umekaza. Unasema basi sasa nicheze naye kipindi cha pili. Wewe ukifika 60 pumzi imekata, 60 ndo anaanza kuwaka. Kuna muda unaenda mpaka dakika ya 80 85. Yeye anaamini kabisa sababu mimi na uwezo wa kucheza dakika zote 90 nikiwa fiti hivi hivi. Wewe kuna muda tu energy yako itapungua. Muda ambao energy inapungua, yeye is either atafanya substitutions za wachezaji ambao wana fitness ya kucheza dakika 90 nyingine, au wale wale kwa sababu bado wana ile tanki ambayo lina uwezo wa kupush mpaka mwisho wakafika mpaka tamati na kushinda. Sasa wanarudi msimu. Ukiwaangalia kwenye game ya Rayon Sports, wachezaji wengi walionekana wako fit. Wachezaji wengi walionekana bado wana ile hangover ya kutoka off season. Maana ni ngumu sana kucontrol wachezaji wakiwa off season. Japo huwa wanapewa zile programs za makocha, lakini wengi huwa hawazitimizi kama ambavyo makocha wamekuwa wakitaka. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi wanarejesha ule utimamu kwamba turudi kwenye ile level ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita. Baada ya pale, baada ya wachezaji hawa kuwa fit, hiyo inawarahisishia hata mwalimu sasa kutengeneza mbinu ambazo zinawafanya hao wachezaji waende uwanjani wakapambane kwa vile ambavyo kocha anafikiria anataka timu yake icheze. Ni sessions ambazo zitaendelea. Sasa hivi wanachofanya, I'm sure kwa 100% kama kuna kipindi wanafanya mazoezi magumu ni katika kipindi hicho, sababu ndio utaratibu wa pre-season. Pre-season yoyote, nilikuwa nagusa hapa mwanzoni, nilikuwa naongelea zile phase za pre-season.
Ndio.
Niligusa ile phase ya orientation, nikagusa phase ya kupima afya, kuna phase ya physical training. Hii ndio phase ambayo dunia hii yote, mfuate mchezaji professional ambaye anaenda pre-season na timu yake, mwambie ni kipindi gani ukipendi, atakwambia kipindi hiki. Kwa sababu kipindi hiki mwalimu anaweza akamwambia bwana, tunaamka asubuhi, hamna kugusa mpira, tunapiga mazoezi tu ya physical.
Muda wa kuchaji.
Kwa sababu gani? Unataka urudishiwe ule utimamu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, dozi inapungua, lakini mazoezi ya fiziki yanabaki pale pale. Mkisha rudi kwenye mashindano sasa, ndio dozi ile ya fiziki inapungua sasa. Kwa sababu gani? Fiziki ina tabia ya kuweka mchoko. Ukishaanza kutengeneza wachezaji ambao wanachoka mara kwa mara, timu haita perform. Kwa hiyo mazoezi ya fiziki huwa yanapungua timu ikishaingia kwenye mashindano. Hayaishi, lakini yanapunguziwa intensity. Kwamba sasa kama mlikuwa mnakimbia uwanja raundi 20, kwenye michuano tutakimbia uwanja raundi 10 ku maintain fitness. Kama hamna ndo tutakimbia bado tuko na ile 20, tutaenda 15, lakini tutazipunguza baadaye tukiona mme maintain fitness tutarudi kwenye 10 ili tubaki hapa hapa. Kama mlikuwa mnapiga push up 800 tunarudisha. Hasa tutapiga push up 500. Hii ni kwa ajili tu ya ku maintain fitness ambayo wanalitengeneza kwenye pre-season.
Imani, misimu miwili mfululizo tumeiona Young Africans ikiwa katika fitness level ya juu zaidi kuliko klabu zote, unaweza ukasema hivyo hapa Tanzania. Na misimu hiyo yote miwili wamechukua ubingwa wa michuano yote ya hapa ndani ambayo waliweza kushiriki. Kwa upande wako, pengine hivi sasa ukiwa